Mtazamaji wa Informative TV, kama ambavyo unaona ni kwa namna gani tunaona uwepo wa mabadiliko makubwa sana katika sekta hii ya elimu. Hawa ni kundi la wanafunzi kutoka shule ya msingi ambao wamekuja kutembelea hapa, lakini mimi kwa sasa niko katika chuo cha MVUMI Institute of Health and Science, ambapo hapa napo tutaweza kuona ni kwa namna gani wakazi wa Tanga wanaweza kuja kujiunga na chuo hichi. Je, wamekuja Tanga, wamewaletea nini wakazi wa Tanga? Niko na afisa habari wa chuo hiki ambaye yeye atatufahamisha majina yake, atatuambia anaitwa nani, lakini pia wamewaletea nini wakazi wa Tanga. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Mhandisi Amon Sebastian. Karibuni katika banda letu hili. Sisi tumewaletea watu wa Tanga huduma mbalimbali. Huduma ya kwanza ni kuwapa elimu akina mama jinsi gani ya kuepukana na saratani ya matiti. Huduma nyingine kama mnavyoiona, tuna huduma ya macho, tunapima macho leo, tunatoa miwani. Huduma nyingine tunapima uzito na urefu kuangalia kama vinawiana. Huduma nyingine pale tunatoa mchango wa damu, pia tuna vipimo mbalimbali kama mtu anataka cheki HIV na vitu vingine.
Okay.
Ila safari hii tumewaletea huduma ya insulin pump. Hii hapa pump hii ya insulin pump. Hii pump inamsaidia mgonjwa mwenye diabetic type 1, badala ya kuchoma zile insulin mwilini, tunakuwa tunaweka insulin hapa, anaiseti, then after inakuwa ina release insulin taratibu mwilini pale inapokuwa inafanya nini, inapungua kwa mgonjwa. Na tayari tumeshamfanyia mgonjwa mmoja ambaye pale kwenye chuo chetu cha madaktari bingwa wa macho pia, na tuna idara ya sukari, program ya sukari, tumeshamwekea mtoto mmoja mwanafunzi. Inakuwa unaweka na kitu kinaitwa infusion set. Pampu hii ni gharama kidogo, inaenda kama dola 35,000.
Okay.
Na ile infusion set ni kwenye dola 250. Kwa hiyo tuna fund kutoka kwa Insulin for Life ya Marekani na Pump Avenue ya Marekani, tunafanya nao kazi. Kwa hiyo karibuni katika banda letu, karibuni pia MVUMI. Kama umepata changamoto za macho, umeshindikana sehemu nyingine, karibu pale ndo kitovu, na ni Wakongwe toka mwaka 1938.
Labda kwa mkazi wa Tanga sasa ambaye anahitaji kuweza kujiunga, anawezaje kuweza kujiunga, lakini anawapataje pataje
Kwa kujiunga kwa upande wa masomo,
kujiunga kwa upande wa masomo, lakini hata kama huduma anahitaji kuweza kupata hiki kifaa anapataje?
anaweza kuja hapa akatuandikisha, akawasiliana na sisi, na kama hana kipato tukamtafutia mfadhili.
Okay.
Ndio, na wanaojiunga na masomo tuko na fomu hapa tutawajazia, na kwa wale ambao wanataka wacheki macho wakaribie. Kama kutakuwa na tatizo ni kubwa zaidi, cause hapa tu perform surgery yoyote, tutampa appointment then atafika Dodoma. Sehemu ya kufikia ipo Dodoma, wilaya ya Chamwino, MVUMI Mission.
Okay.
Ndio,
Sasa hivi kumekuwa kuna suala la internationalization ambapo tumekuwa tukiona madaktari bingwa wamekuwa wakija hapa nchini kwa ajili ya kuweza kufanya matibabu mbalimbali.
ndio,
Tumesikia Mloganzila wakifanya plastic surgery.
ndio,
Tumesikia Muhimbili wakiweza kupandikiza vitu mbalimbali tofauti na ilivyokuwa zamani. Ukiumwa figo lazima utoke kwenda nje ya nchi.
ndio, ndio,
Ukiumwa umepata matatizo kidogo tu ya moyo lazima utoke nje ya nchi. Sasa hivi kuna JKCI ambayo imekuwa ikitoa matibabu hapa hapa ndani. Je, kwa upande wenu mna mpango gani wa kuitekeleza hii internationalization?
ndio.
Mna utaratibu wa kuwaleta madaktari hapa nchini ama nyinyi mmekuwa mkichukua wagonjwa kuwapeleka nje?
Hapana, si tuna madaktari kutoka Ujerumani ambao wanaletwa na GIZ, ndo wanakuja wanafanya.
Okay.
Si sana tumebase kwenye swala la macho kwa miaka mingi. Kwa hiyo kuna wazungu ambao wanaletwa na GIZ kuja hapa, na pia tunaingia partnership na Jining Institute ya madaktari bingwa wa macho kutoka China, tumeshaingia nao partnership.
Okay.
Kwa hiyo soon tutaanza, na pia tutakuwa tunapeleka watoto kwa sisi ni level and activity, wanasoma mwisho diploma. Kwa hiyo tutakuwa tunapeleka watoto wale ambao wanafaulu katika idara ya optometry kwenda kusoma kule, na pale pia tuna idara ya biomedical engineering, vifaa tiba.
Okay.
Ambao watakuwa wanaenda kusomea kule masuala ya innovation. Japo sasa hivi tumeshaanza research ya vijana wa biomedical jinsi ya kuangalia kusaidia. Kwa mfano kama sasa hivi tunatengeneza badala ya kutumia POP tunatengeneza hizi za plastiki sasa hivi kwa ajili kumsaidia mtu asitunze uchafu na nini. Lakini pia tumeshaanza kwa ajili ya kutengeneza kwa watu walio paralyzed na ni kuanza kuwasaidia hizi bionic arms. Kwa hiyo tumeshaanza hizo research ambazo tuko finance na watu wa China.
Asante, mimi nikushukuru sana. Labda la mwisho kabisa, una lipi la kuambia wakazi wa Tanga, kuwatoa hofu pia? Inawezekana wakawa na hofia kuja hapa kutaka kuangalia macho, kuna gharama, lakini mwambie ni zawadi gani ambayo umemletea.
Mimi nataka niwaambie watu wa Tanga wafike kwenye banda letu, gharama za macho ni bei nafuu na price ziko standard kabisa. Hakuna wakofia, ni kila mtu anaweza kuafford gharama hizo. Kwa hiyo wakaribie, kuna mazuri ambayo tumewaletea, ushauri wa lishe, saratani kwa upande wa kina mama ni jinsi gani ya kujikinga. Kwa hiyo waje wapate miwani, frame, kila kitu ni bei rahisi na ni affordable kwa kila mwananchi. Tumeweka standard prices. Na vifaa vya hospitali pia, yeah, waje wanaweza kupata.
Bila shaka mtazamaji umeweza kusikia hapa ni kwa namna gani tunaweza tukatibu macho, lakini pia kwa sasa Tanzania imeamka kwa kiwango kipi katika utoaji wa matibabu, utengenezaji wa vifaa vya matibabu. Zamani tulikuwa tunatoka nje na sasa tuko hapa nchini. Hatuendi tena nje ya nchi kuweza kufata huduma mbalimbali za afya. Sasa huduma za afya zinatolewa kwa ukamilifu hapa nchini. Mimi nikushukuru sana na niseme tu kwa mkazi wa Tanga, hii ni fursa kwako kuweza kupata chuo kilicho bora, lakini pia kuweza kupata huduma mbalimbali zilizo bora katika elimu, katika ujuzi, katika ubunifu, katika maonesho haya, maadhimisho haya ya wiki ya elimu, ujuzi na ubunifu hapa Popatlal jijini Tanga. Karibu.
Informative TV, we believe in knowledge.